Juba lako mwenyewe limenyooka, limesimama.
Mm.
Eh?
Unajua lazima wanawake tujistiri mwezi huu wa Ramadhani.
Eh.
Uzuri imekutana nini Kwaresma na Ramadhani.
Nime Ehe. Na Ramadhani ya.
Wewe umefunga?
Kwa ni miezi mitukufu.
Amba ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo lakini nimelelewa sana kwenye mazingira ya Kiislamu sana.
Oh.
Ah, okay. Umezaliwa, umelelewa kwenye dini ya Kiislamu sana.
Yeah.
So umeadapt mazingira ya Kiislamu.
Ya Kiislamu ehe. Tofauti yani Ukristo ndio, lakini kwenye Uislamu ndo
Oh. Na unafuatisha ile misingi kwa ajili ya Ramadhani. Unafunga kwanza?
kiukweli uongo sana.
Mm. Na bora uwe mkweli.
Na kweli uongo dhambi.
Uongo sana.
Mhm.
Kufunga hapana, bado sijajaliwa.
Hujajaribu.
Yes.
Lakini unafuata ile misingi at least.
Of course.
Okay.
Yeah.
Let's say kipindi hiki wewe unakuwa una switch vipi as an artist kipindi cha, maana umesema umelelewa pia katika mazingira ya Kiislamu lakini pia wewe ni Mkristo.
Yeah.
Kwaresma imegongana na Ramadhani.
Yeah.
Mm.
Kipindi hiki wewe una switch vipi maisha yako au inabaki the same?
I was quite the same kwa sababu ni tushafanya vitu vingi sana kama tunaelewa huko nyuma.
Mm.
Yaani kwa mwezi huu najiswitch kwamba twende sawa na kama na misingi ya dini zetu kama inavyosema ni mwezi mtukufu na ni Kwaresma.
Mm.
Lazima tufuatilie misingi ambayo ipo.
Mm.
Yeah.
Ama vitu gani ambavyo huwaga unajaribu sana kuviepuka kwenye miezi kama hii? Ukifika let's say Ramadhani.
Kama kujichanganya, kama vile kufanya vitu ambavyo yani kama miezi ya nyuma tulikuwa tunafanya,
Mm.
kutumia aina ya vilevi, yani vitu kama hivyo, yani siwezi kuwa kama vile, yani vitu vingi naacha, kukaa tena vile kama hatujistiri tena, kuwa kama siku za kawaida.
Mm. Unaacha. Mm. Mm.
Hapana, hivyo vitu kidogo kwa sasa hivi.
Na okay.
Kidogo tunaviacha kidogo, unaelewa? Hata kama hujajaliwa mtu kufunga lazima ufuate misingi.
Mm.
Of course.
Mm.
The Switch.